Siku kadhaa zilizopita Sky amekuwekea stori ya kifo cha mtoto aliyefariki kwa kukutwa katika tenki la maji kwa mama yake wa kambo aitwaye Marie Chantal Mukanza Barushimana, ambapo alikuwa amekuja kwa ajili ya kumtembelea katika wilaya ya Kicukiro nchini Rwanda. Akeza aliyefariki Ijumaa ya tarehe 14 Januari akiwa na umri wa miaka 5 na mazishi yake yalifanyika mnamo tarehe 18 Januari mwaka huu. Kifo hicho cha kusikitisha, Marie Chantal ambaye ni muhusika wa kesi hiyo alikuwa akifanyiwa upelelezi na taasisi ya RIB na kurudi nyumbani kwa ajili ya majukumu ya kifamilia. Marie Chantal ambaye ndiye mama wa kambo wa mtoto huyo aliyefariki aitwaye Akeza ashikiliwa tayari Jumanne ya tarehe 2 Februari na taasisi ya upelelezi ya RIB kwa muda wa siku 30. Yupo mikononi mwa polisi kwa ajili ya upelelezi, haruhusiwi kwenda sehemu yoyote au kwenda nyumbani. Akeza watu wengi wamemfahamu kupitia video ambazo akirudia nyimbo za wanamuziki mbalimbali akiwemo mwanamuziki Meddy na mastaa wengi wa nchini Rwanda. Kampeni ya kumchangia pesa mpaka sasa hivi bado inaendelea, wanamchangia takriban dola 6,000 na sasa hivi wakiwa wamefikia dola 4,192 na bado wanaendelea kumchangia mtoto huyu mpaka wakifikisha kiwango cha dola 6,000. Na kesi hiyo ya mtoto huyo Akeza bado inaendelea na tutaendelea kukupa taarifa kadri siku zitavyokwenda, mwana SNS.